Leo wapo. Na leo unajua kwa nini John yupo? Leo John yupo kwa ajili hata yeye ana mtoto ambaye leo, yani mada ya leo ambayo ya watoto nataka niende nikazungumze hapa, naye ana mtoto ambaye anapitia experience hiyo, kwamba watoto ambao wamezaliwa na Bluetooth full. Nadhani nikisema Bluetooth full, nadhani mnanielewa. Ni mtoto ambaye amezaliwa na memory card kichwani ambayo imejaa kila kitu, video, audio, picha, sijui manini manini. Nadhani mnanielewa ninachokisema. Mnataka kujua mtoto Bluetooth full yukoje? Mtoto Bluetooth full ni mtoto ambaye kwa maisha yangu mimi sasa hivi nasema wa ajabu. Lakini ndio wanaozaliwa sasa. Watoto wa zamani walikuwa wanazaliwa wanalia. Mtoto anazaliwa analia, daktari anaisikia la. Lakini mtoto sasa hivi ikizaliwa mpaka kuligonge konzi ndio lilie. Maana likitoka tumboni kwa mamake linatabasamu. Mtoto linatoka linatabasamu, linaona. Lakini mtoto wa zamani alikuwa haoni, lakini wao sasa hivi inaona, mtoto linazaliwa linatabasamu. Na mtoto anakuwa anachagua tangia akiwa tumboni kwa mamake. Mama kila maharage unasikia, mama naelewa hajaona chakula kizuri kulisha maharage mimi. Kwa hiyo unakuta anageuka mtoto anaipa mgongo ile miharage, inamuunguza mgongoni, akitoka anatoka na alama ya mgongo. Akija duniani sasa vituko ndo vinaanza. Akianza kwenye kuongea. Watoto wa zamani walikuwa wakianza kuongea wanaita baba. Baba, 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 dada, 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 mama, mama, mama. Lakini mtoto sasa hivi cha kwanza kuongea kauli yake ni kuku. Kuku, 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 kuku. Wewe unasema huyu mwanangu mwaya mdogo. Na unaingia kuku, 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 kuku. Anaona huyu mama hajanielewa huyu. Chips, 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 chips. Leo unaona unajifanya unapotezea. Chips, chips, chips. Katoto, chips, chips, chips. Ah. Anakutajia sasa kubwa kuliko. Pizza, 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 pizza. Wewe unaona anacheza huyu. Baga, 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 baga. Yaani mtoto anazaliwa mdogo lakini ashajua pizza, baga, kuku, subata, kila kitu anajua mtoto mdogo. Mpaka unajiuliza huyu mtoto amezaliwa siku za weekend nani Mungu akienda kula bata, yeye anataka kuzaliwa. Upate picha. Lakini kingine show inakuja kwenye kuanza kuongea na kusikiliza maneno ile. Kuchanganya maneno na kusikiliza maneno. Akiona mgeni tu, hata kama alikuwa anacheza huko ndani. Mnaongea anatega sikio. Anaweka mbichwa wake. Maana kuna watoto wengine ana mbichwa huo, tafikia alizaliwa siku za weekend, Mungu akienda kula bata. Mungu atakaenda kula bata, yeye anasema nizaliwe, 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 nizaliwe. Mungu analitoa hivyo hivyo. Mbichwa mbichwa. Unakuta anasikiza maneno. Akija babake ndio cha kwanza. Baba, kumekuja mgeni. Tafikia mwandishi wa habari. Ah, kia Mungu hawa watoto hawa. Itabidi tutafute namna ya kuwarekebisha. Bila hivi wanazidi kututia hivi. Inaweza kama mume wako umekuja, mmesalimiana vizuri, unaambia mume wangu leo unanuka jasho, nenda kaoge. Kesho sasa babake hajali kaja na mgeni, hajali kaja na nini, kaja na rafiki yake. Unasikia baba leo unanuka kwapa, nenda kaoge bwana.
Yesu!
Hajali kama yupo na rafiki yake. Kwa hiyo wewe nawe pale baada ya kumchapa unamwangalia, unamchekea. Ndio unavyozidi kukuzalisha. Kila siku anakuja kuletea hiki, kituko hiki, kituko hiki. Kwa hiyo ukiona vimetokea vitu kama vile, chukua fimbo, pwa pwa pwa, mchape. Hao ndio watoto ambao wamezaliwa na Bluetooth full. Mtoto anaelewa kila kitu. Kwa hivyo lazima tuwarekebishe sisi kama sisi. Na kama nilivyokuja hapa sijajitambulisha, nadhani hivyo najua sijajitambulisha. Mimi kwa majina naitwa Princess John. Jina ya Facebook natumia Princess John, YouTube Princess John, Instagram Princess John, Google Princess John. Kwa pale unaweza ukanitafuta, ukanisearch pale, ukaja ukanikuta. Nahitaji komenti zenu, maoni yenu, pia nahitaji na support zenu, maana msiponipa maoni mimi sio pilipili ambao napendeza hapa unaponiona nimependeza, nimejidamshi hapa mwenyewe. Kwa hiyo nyie ndio mnanifanya mimi nikae mjini, nyie ndio mnanifanya mimi niishi. Kama nilivyosema, nilikuwa na John, nilikuwa na Mwajuma. Kama anavyosema Magufuli kwamba tupendane, Tusichague dini, kabila wala kitu chochote. Tupendane, tuishi kwa upendo kama mimi ninavyompenda John, ninavyompenda Mwajuma, na leo John naye ana mtoto kama huyo. Kwa hiyo experience yote tunayosema hapa yeye anaipitia, kwamba anaweza akawa yupo getini, mtoto akaja huko hajali, yupo na rafiki yake, yupo na nani, akamshika mishati mara baba mara nini mara nini. Kwa hivyo inatakiwa tuwarekebishe watoto zetu ili tuweze kuishi nao vizuri. Kama nilivyosema, natumia Princess John YouTube, Instagram, Facebook, kila kitu Princess John. Just kama umeamua kufungua mwenyewe kuangalia kwenye akaunti yako, unaweza ukasearch Kungwi wa Kizaramo, unaweza ukasearch pale ukanitafuta pale kwenye akaunti yangu. Mada ya leo ni kuhusu watoto, nishaongea hapo, nishamaliza. Kwa hiyo na juice nilisema supu, lakini nikajionea ni mwenye aibu, siwezi kuongea uongo, supu haiwezi kukaa huko. Hii ni juice. Nilipotoka hapo nilipewa juice, kwa hiyo nimekuja nayo hapa, nikaamua ninywe, ndio nakunywa hivyo. Unaweza kutafuta KUNGWI WAKISAMBAA mwenyewe, ninosambaa mjini, sijali mdudu wala mende yoyote, nikiamua kusambaa ninasambaa. Mada inayokuja kesho au next time, next week, wazungu wanasema next week. Sisi hapa Waswahili wa Tanzania lazima tuendeleze lugha yetu. Mimi nasema tutaonana wiki ijayo. Wiki ijayo mada inayofuata ni kuhusu wakaka. Tulisema wa baba, wa mama, sasa hivi watoto. Tutakuja kwenye kuhusu wakaka ambao wale wanaojichetua wale. Baadaye tutaonana tena siku nyingine. Nawapenda sana. Nawapenda kina John, Jan, Mwajuma, wote nawapenda.